Mtazamaji wangu, Twende Jikoni ni kipindi ambacho tunapika lakini tunapata kujifundisha vitu vingi kwa watu wengi tofauti tofauti. Mliniomba niwafundishe jinsi ya kutengeneza chapati na nimewafundisha jinsi ya kutengeneza chapati. Kama kawaida yangu, sina desturi ya kula mwenyewe. Leo niko na Auntie Sadaka. Auntie, kwanza najua una mambo mengi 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 sana. The fact that umetenga muda wako ukaitikia wito, kwa hilo mimi nakushukuru sana.
Kwa kweli napenda kuwa kila mahali.
Yes.
Tatizo langu ni moja tu, muda.
Muda. Auntie, karibu. Hapa nimekuandalia chicken gravy alafu na chapati.
Wow, chapati.
Huyu ni kuku tu ambaye nimemkaanga, alafu baada hapo nikamweka nazi.
Okay.
Alafu watu wangu walikuwa wanataka sana kujifundisha jinsi ya kupika chapati, nikasema nitawatengenezea chapati.
Okay. Wow. The chapatis.
So mtazamaji, leo tuko na Auntie Sadaka and she's here kutuambia kama chapati zetu ndo zenyewe au mimi mwenyewe nahitaji kwenda darasani kidogo.
Lakini sasa mi nikuombe kitu. Naona hizi chapati zimewekwa na uma na kisu. Mi sijui kula chapati na uma na kisu.
Jamani, subiri tukuletee maji ya kunawa.
Yaani naomba niwe very freely ni enjoy.
Yes, huyu karibu sana.
Asante.
Please, karibu sana. Let me assist.
Yaani jamani, kwa mtu ambaye yuko mbali, kwa hapa karibu, yaani kinavyoonekana, kuku imekaangwa halafu imewekwa na tui la nazi. It's shata shata. Na nashukuru mwenyeji wangu amenielewa kwamba sitakula na
Na kijiko.
uma na kisu, kwa sababu mimi Mswahili proper.
Yes, na unajua tunakulaga na mikono. Just that tumeshazoea tukifika sehemu fulani nini, lakini kuna chakula hauwezi kabisa kula na kisu.
Yaani ndugu mtazamaji, hebu angalia tu inavyokatika, situmii nguvu. Halafu sasa ngoja niende kwenye quality ya chapati.
My auntie ameapprove.
Oh wow. Yaani nimeapprove. Na nikwambie kitu, chapati hii nimeiona imenikumbusha ukweni. Yaani na wifi zangu Ngaramtoni huwa nikienda, wanajua kabisa this is the best thing.
Really?
Yaani it's perfect.
Asante sana auntie. Mimi mwenyewe nimetokea Arusha.
Umetokea Arusha?
Yes, na nina familia Ngaramtoni. Kwa hiyo usikute auntie sisi ndo tumemuoa.
Una familia Ngaramtoni?
Karibu sana auntie, karibu sana. Feel at home, tunafurahi sana uwepo wako.
Yaani Alia is tasty, laini, and you feel mafuta uliyopikia ni mafuta yanayostahili kupikia chapati.
Yes.
Mashaallah.
Asante auntie, asante sana. Auntie, what's your favorite food? Chakula chako ambacho unakipenda binafsi?
Yaani napenda sana ugali. Nikiwa nimechoka haswa ndo na enjoy ugali.
Ugali na mboga gani?
Ugali, samaki wa kukaanga, kachumbari na bamia. Unajua bahati nzuri, I'm a very traditional woman.
Oh man, yes.
Kwa hiyo ikifika, yani hata nikija kwako kuna biriani nitakula kwa sababu naheshimu. Lakini kama ukinipa choice ugali, nimefika.
Lakini tukikusongea ugali, utaenjoy zaidi. That's really nice. Ugali, samaki na kachumbari.
Na kachumbari na bamia lile.
Simple as not evil.
Very yeah.
Yes.
Kwa sababu gani? Napenda kuenjoy chakula.
Chakula, yes.
Unapopata bamia zilizotoka fresh, samaki amepikwa vizuri, yani kama hivi ninavyomwonja huyu kuku, unajua kabisa it's a fresh.
Yeah.
Mtu amepika, ali sioni chakula tu, I see the care, naona mapenzi yako kwenye kupika chakula na appreciate, yani napenda kuthamini alichofanya mwingine.
Pika, yes. Yes.
Kwa hiyo kama hapa leo, mashallah, best.
Asante sana auntie, shukran sana. Auntie, kumekuwa kuna ile kama sasa hivi mimi najifundisha kupika. Alafu nikiwaambia nyumbani kwamba mimi nimekuja Dar na biashara yangu kubwa ni kupika, lakini pia nafundisha watu kupika. Hiyo ina kibilito yani kiaina fulani kwamba sasa hivi mwanamke anatakiwa kuwa msomi, lakini yani feminist. Mwanamke sijui yuko jikoni, anaonekana kidogo sasa hivi. Unajua enzi za zamani mwanamke ni wa jikoni.
Mtu asikukatishe tamaa, kwa sababu jambo la kwanza, hata hao wasomi wanapenda chakula, lazima wale, na wengi tunapenda chakula kizuri.
Yes, lazima wale.
Tunaposema kwamba lazima usome kwanza, nakubali kabisa, unaposoma inakupa mitazamo tofauti, lakini huwezi kubelittle mtu anayepika eti kwa sababu ameishia hapo, kwa sababu Alia tunakuona kwenye kipindi sawa, but the truth, You have gone to school.
Yeah.
Madarasa uliyokwenda, nani anajua kwa kuangalia hiki? Over kipindi chako mwanangu, do it kwa mapenzi makubwa sana, kwa sababu unachokileta hapa ni ile nafasi ya wanawake ndani yako, nafasi ambayo no one can take it.
Kweli, kweli.
Na nikwambie ule ukweli, hata usome na madigrii mangapi, you will never be a man, never. Na uzuri wake ni kwamba mwanamke unapokuwa na cha kujisifia, binadamu yoyote unapokuwa na cha kujisifia kile ambacho ni cha kwako binafsi, ni kitu kizuri sana. Kwa mfano mimi most of the time hata sisemagi nimesoma au nini nini. Sifa yangu ya kwanza duniani, mimi ni mama na mlezi.
Yes.
That's it.
Na imejitosheleza. Yeah.
Imejitosheleza, yani imesimama na kila mahali inajisimamia hivyo. Na nina uhakika hata na wewe umeniita hapa kwa sababu kuna mahali umeniona nikiongelea malezi, nikiongelea umama, umenielewa?
It's true, very true. Kweli kabisa, yeah.
Kwa hiyo naomba hata kule nyumbani waambie hivi, hii kupika hii ndio mimi, hii kupika hii ndio wanauke wangu. Na shule nimekwenda, nitafanya kazi vile inavyotakiwa, lakini siwezi kuacha kupika eti kwa sababu mimi ni msomi nisipike. Mtu asikudanganye, sio kweli, sio kweli.
Yes. Talking about anti kusoma and usomi, wewe umesomea psychologist, umesomea kuongea, umesomea.
Mimi nashukuru Mungu, mimi sikusomea kuongea. Mimi ni mwalimu.
Really?
Yes, mimi ni mwalimu, ni mwalimu wa kwenda chuoni kabisa.
Yeah. Ni lecturer.
Mimi ni mwalimu wa biology na geography.
Oh, nice.
Mungu alinijalia nikapata degree ya walimu, kwa hiyo nika specialize. It was a science with education degree. Nika specialize kwenye biology na geography. Nikafundisha huko barabarani, nikafundisha sekondari, lakini ndani yangu saikolojia ilikuwa inani overpower. Kwa sababu vitu hata ninavyosema natamani viwe na part nyingi. Kwa hiyo nikaanza kujitafuta.
Okay.
Nilipokuwa nikijitafuta nikagundua kwamba ndani yangu kuna ualimu, yes, lakini kuna kitu kikubwa zaidi. Kwa hiyo nilianza, nakumbuka nilifundisha Jangwani sekondari, nikatoka nikaenda nikafundisha Tambaza, alafu nikapata nafasi ya kufanya kazi kwenye shule ambayo ilini expose sana kwenye ulimwengu wa education. Nilifanya kazi International School of Tanganyika.
Okay.
Pale nilianza kufundisha primary, nikatoka nikaenda kufundisha sekondari, nikatamani kujua binadamu wanavyokuwa. Kwa hiyo nikaenda kujifunza nani hii development ya binadamu across the lifespan, nikapata pia nafasi ya kufundisha kindergarten. Kwa hiyo ni mwalimu proper.
Okay.
Baada ya kufundisha kwa muda mrefu kama miaka 13 hivi, 14, nikapata ndani yangu kubadilisha career.
Okay.
Kwa hiyo ndo nikaenda sasa kusomea psychology kabisa.
Umesomea kabisa. Yeah.
Nikapata nafasi nikaenda hapo Mlimani nikasoma, nikamaliza, ndio nikaanza kupractice. Kwa hiyo hata kwenda kujifunza kuongea, sikwenda kujifunza sijui public speaking au nini, hapana.
Umeenda kujifundisha usaikolojia wako uliokuwa nayo.
Natumia ile ualimu, ile talanta ya ualimu, na ndio sababu hata ninapoongea na watu inakuwa rahisi, kwa sababu natafuta lugha rahisi ya kumfanya mtu aelewe.
Yeah. Aelewe.
Na kwa sababu ualimu uko ndani yangu, ni rahisi kusema mambo magumu ya kuhuzunisha, ya kuvunja moyo, nikaweza nikayainua, kwa sababu hicho ndio kile cha peke yangu Mungu alichonipa. Kama wewe Mungu alivyokupa upishi, mimi amenipa hiyo talanta. Kwa hiyo sasa zile experience za dunia zimenifanya nikaweza kuiangalia dunia pamoja na ugumu wake, lakini nina nguvu ya kuiangalia dunia kutoka mahali pazuri mno. Ndio sababu
In a positive manner, kwa jicho lingine.
jicho jingine, yaani mimi ndani ya moyo wangu sikubali kubeba giza hata siku moja.
Yes.
Sikubali kubeba maumivu. Hata ukinitilia wewe maumivu, nitayaangalia yale maumivu, nitayaelewa. Halafu wa kwanza kumbwaga ni wewe uliyenipa maumivu. Serious. Yaani nakufunga kwenye boksi na kutupa baharini.
Alafu unaanza kusoma masomo ambayo ulichoniumiza nacho kimenifundisha nini.
Nini?
Hiyo imenisaidia sana kwenye maisha kiasi ambacho hata ninapokutana na mtu yuko kwenye shida kiasi gani, Mungu ananipa uwezo wa kumuonyesha ni jinsi gani anaweza akatoka pale.
Kwamba kuna mwanga baada ya hii kuna mwanga.
Kuna yani alia, popote unapopita, unajua binadamu tunahesabu sana mazuri, tunasahau baraka za Mwenyezi Mungu hata zile ndogo ndogo.
Yes.
Na wakati mwingine kuna baraka nyingine haziwezi kuingia kwa sababu ndani yako kuna uchafu. Kwa hiyo ni lazima Mungu atoe uchafu ili aweze kuingiza baraka.
Baraka.
Kwanza kuwe na nafasi ndani ya moyo wako. Kwa hiyo Mungu anaweza akakuletea jambo alafu ukaona ni balaa, ukaona umeonewa, ukaona jamani inakuwaje. Kumbe chochote anachokupa Mwenyezi Mungu ukiangalie kutoka upande mzuri na upande mgumu, kwa sababu pale kuna somo anakupitisha ulisome.
Ngumu. Kweli.
Ukishamaliza hilo somo anakupa hekima na busara ya kulifanyia kazi. Kwa hiyo ndo sababu mimi anyway, nafikiri nimelelewa pia, nimekuzwa kuwa na resilience.
Okay.
Yaani marehemu mamangu ilikuwa kila wakati anakuambia kesho asubuhi lazima kukucha, yaani hata iweje. Na kwa sababu pia nimeishi kwenye maisha ya kawaida sana, maisha ya chini, maisha ya kuuza mandazi, maisha ya kuuza popcorn stand. Nimetoka huko, lakini nimemuona mamangu anatoka kuwa mwalimu wa shule ya msingi, anatoka anapanda ngazi, ana grow, ana grow mpaka kuwa mkuu wa wilaya, mpaka kuwa mkuu wa mkoa.
Ana grow, anapanda.
Umeona? Kwa hiyo anything can happen pale ambapo ukiweka ndani ya moyo wako kwamba kwa Mwenyezi Mungu hakuna kinachoshindikana.
Yes. Kinachoshindikana.
Na hata Mungu akikuletea vurugu, sio haina maana kama nakuchukia, ndiyo njia aliyokupangia. Pita, soma, simama imara.
Anti, imekuwa ni vijana tunataka kupata kitu, nimegraduate leo, nataka nipate kazi leo, nipate gari yangu, nipate nini, na nikikosa hizi vitu najiona kama Mungu, kwa nini unanionea mimi? Mbona mimi Mungu bado mimi nini?
Mbona na mimi sipati? Mbona yule kapata?
Yes, yes. Mbona kapata, mbona kamaliza tu kapata, mbona hivyo? Yeah. Hiyo unaliongeleaje?
Ngoja nikwambie kitu Alia. Bahati mbaya mama zenu tumewalea, hatukuwajenga subra. Hilo ni kosa ambalo ni lazima wazazi tukubali. Halafu katika maisha thamani ya mtu imekuja kwa kile alichonacho. Saa nyingine pia hatujali huyu mtu hichi kitu alikipataje,
Alikipataje? It's very true.
mradi anacho.
Kweli.
Na kwenye hii dunia tunavyokwenda, mtu anavyofanya let's say shule, na ndio sababu watu wanakushangaa umeacha elimu yako unakuja kupika, kwa sababu tunaamini mtu ambaye atafaulu kwenye maisha ni mtu ambaye amekwenda shule.
Yeah.
Kumbe sio shule peke yake. Kufaulu need you to be smart. You have to work hard, na ni lazima uwe street smart. Ujue unajiwekaje kwenye dunia na unafanikiwaje. Kwa hiyo sisi wengi tumekuzwa, thamani yako inakuja kutoka kwenye kitabu. Na kama wewe ni mtu wa kufaulu sana, basi unaanza kujenga kiburi.
Mimi ndo hivi, mimi ndo hivi. Yeah.
Ukijiangalia wewe una GPA ya 4.7, unajiona wewe wa maana sana. Kumbe wazazi hawakukujenga na skills zitakazokusaidia maishani.
Maishani, yes.
Hawakukupa uwezo wa kushirikiana na watu, social skills. Hawakukupa uwezo wa kubeba nafsi yako, kwa sababu tatizo kubwa tulilonalo ni kwamba watu hatubebi nafsi zetu. Natoka hapa naenda kujitupa mahali, naenda kupeleka mzigo wangu mahali pengine kwa mtu mwingine anibebe.
Sehemu pengine mtu mwingine anibebee.
Mimi mwenyewe siwezi kujibeba, kumbuka. Kwa hiyo hata huyu ambaye nakwenda kuwa naye hataweza kunienjoy.
Yes, yes.
Sawa. Kwa hiyo na ili sasa, kwa sababu sina kitu cha maana ndani yangu, nitatafuta thamani yangu kupitia vitu.
Magari, nyumba,
Ndio hiyo nataka gari, ndio hiyo nataka nyumba, kwa sababu hata kukwambia maneno mazuri ili unione mimi ni binadamu mtamu, sina huo uwezo.
Sina.
Sasa nakupataje na kuwekaje karibu yangu? Ndio hiyo nitahangaika na mshahara mkubwa na gari nzuri na pesa nyingi, alafu unajiona wa maana na thamani.
Ndo uko juu. Yes.
Yaani naomba nikwambie, pesa yako, degree yako, kama ndani yako hamna ubinadamu, you are just nothing.
Auntie, challenge yako kubwa kwenye hii kazi yako ni nini? Yaani mpaka useme, you know what, hii kweli mimi katika vitu challenges zangu one among them ni hizi.
Challenge kubwa kwa sababu mimi nimejikita zaidi kwenye malezi, ukuaji wa watoto na vijana. Challenge kubwa ni pale kumwelewesha mzazi jinsi ya kupambana na tatizo la mtoto.
La mtoto wake.
Kwa sababu sisi tunaamini mtoto akishakosea basi ni mbaya, yani ndo hivyo. Kumbe hata kama mtoto amekosea ndo ubinadamu.
Ndio kukosea.
Na wewe mzazi wake ndio mahali ambapo anatakiwa ajisikie yuko salama. Sasa unapojaribu kumweleza mzazi kwamba hili tatizo la mtoto wako usiende basi kulipigia nduru, usiende kuliandikia magazeti, mstiri mtoto wako kwanza ili atoke hapa. Sasa hivi tatizo la mtu kulianika ndio huwa linatupa raha. Umeona?
Yeah.
Wakati ambapo wewe kama mzazi hautakiwi. Sasa mahali ambapo ninapata challenge kubwa sana ni kumwelewesha mzazi mtoto wake kwa nini amekosea na mtoto wake asaidiwe vipi kutoka hapo.
Mzazi. Vipi?
Na nikwambia ukweli, hali ya ukweli mgumu sana. Ukiangalia maisha ya watoto na vijana, tabu nyingi zimeanza kwa wazazi, zimeanza kwa wazazi na walezi.
Kwa wazazi, yes.
Kwa hiyo inakubidi umuonyeshe mzazi amekosea wapi. Pale anakujia juu, unanifundisha kulea mtoto wangu mwenyewe hivi hivi, naambia hapana, sikufundishi. Ninachokuambia ndio ukweli, 1 2 3 4. Jifunze namna ya kulichukua ili uweze kumsaidia mtoto wako, kwa sababu pointi hii ukivuruga ujue unapoteza mtoto.
Unampoteza, yes. Auntie, aside from that, your favorite dish kupika kabisa, unasema mimi nikiingia jikoni hii ndo napenda kupika ni nini?
Mimi napika chochote, lakini niwe na sababu ya kupika. Na the favorite ninaopenda kuwapikia ni wajukuu sana.
Okay. Now what's their favorite wajukuu zako?
Mimi wajukuu zangu the favorite is pilau.
Oh, nice.
Yaani wakiweko pale, I will cook pilau. Nitahakikisha they have a beautiful ndizi tamu. Yaani nitahakikisha kwangu wakija it's a feast day. Watakula, tutamaliza, we will have fun.
Mtaongea, mtacheka, yeah.
Lakini the best time in my life is kuwapikia wao wajukuu na watoto wangu.
Wajukuu. Wenyewe wanasema wajukuu watamu.
Hao wajukuu watamu bwana. Huyu kapanda hapa bibi, huyu kapanda hapa bibi, huyu kakupaka mchuzi.
Yes, raha sana.
Raha.
Talking about generation curse, auntie, sitaki kukuacha na hiyo. How do you solve that as a psychologist?
Yaani
Kwanza hebu tuambie generation curse ni nini?
generational curse ni ubaya unaotembea kwenye kizazi. Yaani huyu alifanya ubaya. Maanake unakuja kwa namna mbili. Huyu alifanya ubaya. Alipofanya ubaya, yule aliyefanyiwa ubaya alilia na Mungu. Alipolia na Mungu, na tunaambiwa kwenye dini yetu Kiislamu, kilio kinachosikika zaidi ni kilio cha mtu aliyedhulumiwa.
Yeah. Yadhulumiwa, yes.
Umeona? Huyu aliyedhulumiwa atakapolia kitakupiga wewe, na kisipokupiga wewe kitapiga basi uzao wako.
Uzao wako, yes.
Sawa. Kwa hiyo iko hiyo ya namna moja. Lakini huyu mtu ambaye anaweza kufanya vitu vya kuumiza wengine, wakalia na kulalamika mpaka Mwenyezi Mungu akasikia akaelewa, huyu huyu huwa anapandikiza maumivu ndani ya watu wake. Kwa hiyo atakuza watoto ambao
Hawana mapenzi, yeah.
hawana kujipenda, hawana kujithamini, hawana nguvu ya kupenda nafsi zao. Kwa hiyo hata kupenda watu wengine hawana.
Hawana.
Kwa hiyo kwa sababu mimi ndani yangu ni kubaya, Mungu akinijalia nikipata mtoto nitamkuza kwa maumivu yale yale.
Aunt Sadaka, kila mtu anakuwaga na sehemu yake ambayo ya maisha and you stand through that. For example, mvumilivu hula mbivu. Ukisubiria Mwenyezi Mungu atakupa chochote chako. Wewe point yako, kuna hii msemo gani ambayo wewe binafsi umeishi naye moyoni kwako kabisa unasema mimi naamini kitu fulani kitu fulani?
Mimi mamangu aliniambia vitu viwili ambavyo sitakaa nivisahau. Piga ua, kutakucha tu.
Maanake ni kwamba chochote kitakachotokea ni lazima ubadilishe position yako wewe, kwa sababu utalala pale gizani, jua likitoka madhaifu yataonekana. Kwa hiyo piga ua, jifanyie kazi wewe na jiweke sawa, kwa sababu kesho asubuhi itafika. Na hiyo mimi kwangu kwenye maisha yangu imenipa nguvu kubwa sana.
Okay.
Hata matatizo nikikutana nayo naliangalia, nalielewa, nasema huwezi kunitupa chini, nitapambana nalo.
Yeah. Itapita.
Yeah. Lakini nakumbuka mamangu aliwahi kusema siku moja, msitu una macho na masikio. Uwe ni msitu kwenye jungle, iwe ni msitu wa concrete, manyumba nyumba, lakini kuna macho na masikio.
Na masikio.
Kwa hiyo usije ukadhani utafanya kitu ambacho nobody will know. Manake ni nini? Tuangalie aina ya maisha tunayoishi. Watch your footstep. Angalia unaacha alama gani, kwa sababu hata kama unaamini hakuna aliyekuona, lakini kuna mti uliona, kuna siku utasema ulichokifanya.
Yes. It's true. Chochote ambacho unakifanya kisauliki. Na kama hata kitaonekana leo, kitakuja kuonekanaga tu.
Yaani huko mbele kitakuja kulipuka tu.
Yes. It's very, very true.
Yaani ni vitu viwili ambavyo ninaishi navyo siku zote. Hata iweje, kesho itakucha tu, na ni lazima kesho nikute vizuri, no matter what. Cha pili, msitu una masikio na una macho.
Kwa hiyo hii inakufanya mtu chochote unachokifanya ujue tu mindful kwamba kiwe kizuri kitakuja kuonekana hata kama sio leo, kesho kutwa yake.
Kesho kutwa
Kiwe kibaya, hata kama hamna mtu ameniona mimi, I think nobody ameniona, lakini kuna mtu.
nakwambia, yani kuna mahali dirisha liliona na dirisha litakuja kusema.
Sasa hivi Aunty Sadaka ndo muda watu wanaanza kugundua kwamba kuna psychologist na kuna hili hii mambo ya kuongea matatizo yako ni jambo la it's okay kabisa, na afya ya akili.
Na afya ya akili ndio inaongelewa.
Yes, what do you tell them? Kwanza kuna mtu ambaye mpaka sasa hivi haamini kwamba kuna matatizo ya akili na kuna uzuri katika kumwambia mtu matatizo yako.
Unajua, bahati mbaya kuna system ilikuweko zamani. Unachukuliwa, unapelekwa kwa shangazi, unaenda kuongea naye tabu zako, na yule shangazi atabaki nalo, sawa. Na pia kuna mashangazi wengine walikuwa very bold, ili baba au mama asije kuleta vurugu, anabaki nalo mwenyewe, anadili nalo mwenyewe.
Yeah.
Lakini bahati mbaya sasa hivi hata sisi mashangazi tukiambiwa midomo imekaa hivi, sawa.
Yes.
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo sometimes ni lazima utafute mtu atakayeelewa unachomwambia. Unajua sasa hivi dunia tunaishi kama kwenye duka la mangi, yani too generalized.
Yeah.
Binadamu wote wabaya? Hapana, sio kweli, nakataa. Kuna binadamu wazuri mno out there. Kuna watu ni malaika Mungu amewaleta, sawa. Kwa hiyo kila wakati angalia ni nani unaweza kwenda kumfata ambaye atakusikiliza, atakuelewa, hata kama hana solution ya anachokuambia, lakini atakupa tumaini la kupambana kesho asubuhi kukikucha kuwe kuzuri.
Kweli, kweli.
Lakini pia tafuta mtu ambaye hata kama hana uwezo wa kukupa hilo tumaini, lakini atakukumbatia akwambie
Usijihisi mwenyewe.
it's not all bad. Yaani kwenye hili hauko peke yako, usikate tamaa. Yaani tafuta mtu ambaye atakwenda kukupa mahali pa salama ili wewe uende ukasimame salama.
Auntie, kwa kumalizia kabisa, I believe kuna wadada, wasichana especially kwenye hiki kipindi cha kupika wanakusikiliza sana. What's the one advice, ushauri gani unaona wanahitaji sisi kama wadada, sisi kama wasichana? Talk to us, tuongeleshe.
Watoto wangu, let me tell you, you're so beautiful. Naomba jipende sana, penda nafsi yako, ipe thamani nafsi yako, yape thamani mazingira yako. The beauty face you have today, kesho haipo. The beautiful body you have today, kesho inazeeka. Hata mimi mara kwa mara huwa nasema, enda siogopi hata kusema, zamani I was a very beautiful girl, very beautiful.
Lakini unazeeka na uzuri wako, unakuwa mtu mzima na uzuri wako.
Yaani ile namna niliyokuwa namna ile, Wakati ule. Na jinsi ambavyo unaona msichana ana umbo zuri alafu analitumia vibaya, yani huwa naumia sana, kwa sababu najua itafika point hili umbo litachoka, hii sura itachoka.
Yeah.
Kama hauna kitu tangible ndani yako, umekwenda. Binti yangu, jipende sana. Na kujipenda sio kupaka lipstick. Jipende nafsi yako, itreat vile unavyotamani kumpenda unayempenda, jipende wewe kwanza. Next, invest ndani yako. It's not about money. It's about wewe kuwa binadamu. Jijenge kuwa binadamu. Utafiti popote, utaishi popote, na maisha yatakuwa mazuri sana.
Mtazamaji, mpaka hapo mimi sina la ziada, lakini ningependa kumshukuru mama yangu kabisa Aunty Sadaka. Namwombea Mungu, Mwenyezi Mungu amweke.
Amina, inshallah.
Mimi nimekuwa witness kwa watu ambao umewasaidia watu wengi sana, wengine ndugu zangu, wengine marafiki zangu. Kwa hiyo tunakuombea umri, Mwenyezi Mungu akuweke, ukae mpaka utusaidie mpaka na wajukuu zetu.
Nashukuru. Amina, inshallah.
Amin, amin.
Inshallah.
Aunty Sadaka ametufundisha vitu vingi sana mtazamaji. Naamini sasa hivi wewe ambao unaangalia Twende Jikoni una kitu fulani umeondoka nacho kupitia hii interview yangu mimi na Aunty Sadaka. Mpaka hapo mtazamaji wangu wa Twende Jikoni, mimi sina la ziada. Nimekufundisha kupika chapati, nikakufundisha kutengeneza kari ya kuku niliyotumia nazi, lakini pia nimekuitia mama yetu Aunty Sadaka atupe neno fulani ambalo sisi tunaweza kuondoka nayo. Aunty, in case watataka kukutafuta wanaweza kukupataje?
Mahali rahisi sana. Nenda Instagram, nenda Facebook. Jina hilo hilo Aunty Sadaka. Na Mungu amenijalia sasa hivi na YouTube. Go there, subscribe.
Yes.
Kitu kikitoka tu unacho.
Unacho, yeah.
Umeona? Namba ya simu unfortunately sitoi hadharani.
Okay.
Kwa sababu kuna watu wanapiga simu yani kwa vitu vya hovyo sana. Na pia kuna mtu kwenye hiyo hiyo Instagram au Facebook anafanya vitu vya ajabu. Watoto wangu, jiheshimuni mkiwa mitandaoni. I'm your mother and for some I'm your bibi.
Mtazamaji, mpaka hapo mimi sina la ziada. Ulikuwa nami Alia Abdulaziz pamoja na Aunty Sadaka kwenye kipindi cha Twende Jikoni. Sina la ziada, ni kushukuru wewe uliokuwa nami mwanzo mpaka mwisho. Asante and tatai. Karibu katika ulimwengu wa mahanjumati. Hapa tunapika kila aina ya mahanjumati. Tusivyo wachoyo, tunapika, tunapakua, alafu tunawaita wale mastaa tunaowapenda na kuenjoy story zao. Waonje vyakula vyetu vimewiva, ni tamu au wanaonaje? Yote haya unaweza kujua kupitia kipindi chetu pendwa cha Twende Jikoni.
So